Matamshi ya Rais William Ruto kwamba kuna pepo la upingamizi kuhusu miradi mbalimbali ya serikali yanazidi kuzua mjadala miongoni mwa viongozi wa upinzani. Baadhi wamemtaka rais kukoma kuhusisha upinzani na kufeli kwa serikali yake, huku wengine wakidai ni Rais Ruto mwenyewe ndiye chanzo cha sera mbalimbali za serikali kupingwa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Ndiyo matamshi ya Rais William Ruto wakati akizindua miradi ya maendeleo ikiwemo uzinduzi wa kiwanda cha Devki Iron Ore kwenye kaunti ya Taita Taveta siku chache zilizopita. Rais aliwashambulia wale alidai wanaendeleza harakati za kupinga maendeleo serikali yake inawafanyia Wakenya.
Affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani.
Matamshi yake yalionekana kuwakera baadhi ya Wakenya na viongozi wa upinzani nchini. Wa hivi punde akiwa ni mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alijibu matamshi ya rais kutumia msimamo wake wa hapo awali ikiwemo kupinga katiba ya sasa, mfumo wa BBI na utendakazi wa serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I want to tell you that Kenyans are not mapepo. It is you who has this culture ya kupinga kila kitu as you put it. It is you ambaye alipinga the constitution that was promulgated in 2010. Ni wewe ndiye ulipinga BBI. Kwa hivyo wewe ndiye ulifundisha Wakenya jinsi ya kupinga vitu.
Si Babu Owino pekee, hata kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa hawakuachwa nyuma. Pia walijitetea kwamba viongozi wa upinzani sio mapepo bali ni wakosoaji wa serikali iwapo inawafeli wananchi.
We will stand for what is truthful and what is just.
Akaanza kuwaita majina ya kwamba ni mapepo, ya kwamba ni wajinga, ya kwamba ni watu hamuelewi chochote. Mjue basi hapo palipo na moshi pana nini? Pana moto. Hatutaogopa kuendelea kusema ukweli and speaking truth to power.
Kadhalika, mbunge huyo wa Embakasi Mashariki alidai Wakenya mitandaoni wameungana kupinga sera alizodai zinawakandamiza. Miongoni mwa sera hizo ni ukosefu wa ajira nchini, kutozwa ushuru mkubwa, kupanda kwa gharama ya maisha, mageuzi katika mfumo wa afya na ulipaji wa karo katika vyuo vikuu.
Kenyans are experiencing different challenges ranging from overtaxation, high cost of living, unemployment.
Babu Owino alitoa wito kwa Rais William Ruto msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya wa 2025, akimtaka rais kuangazia mambo muhimu Wakenya wanaibua kila siku kuhusu utendakazi wa serikali yake. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.